Usione kwamba Mungu yeye hachelewi wala hawahi, anajibu kwa wakati wake. Unapitia leo magumu, lakini kesho yako ipo inakuja. Kesho yako ipo inakuja kwenye ndoa yako. Hata kama kila siku unapigwa ngumi, vumilia, ipo siku Mungu atakuona. Haleluya! Ipo siku Mungu atakuonekania. Hata kama wachumba wanakuacha, Mungu yupo kwa ajili yako, hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sasa hakuna binadamu anayeweza kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine, ni Yesu peke yake. Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuchagua akakuona kwamba unafaa kuwa mahali hapa, na ndio maana akakuita mahali hapa, na ndio maana usiku wa leo uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalala lakini kesho hawaamki, ila wewe Mungu amekuchagua na kukuweka mahali hapa kwa kusudi. Haleluya, haleluya! Hoi hai, hoi hai, inaingia hiyo. Amen. Tunaenda kusoma Zaburi 125. Aliyepata anaweza akanisomea.
Zaburi 125
Yes. Mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hallelujah. Zaburi 125 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Mstari wa pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyomzunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Amen. Tuombe. Asante Mfalme amani, asante Jehova Jire kwa jioni ya leo na usiku wa leo. Ninasema asante mbele zako kwa ajili ya neno lako. Naomba Bwana kupitia mimi ukaseme na watu wako uliowakusudia katika usiku wa leo. Nisinene kwa akili zangu bali nikanene kwa mapenzi yako Bwana. Ninaomba Mungu ukajidhihirishe mahali hapa na ukaonekane, na uwepo na nguvu zako za Roho Mtakatifu zikashuke mahali hapa. Kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ninakuomba Bwana, ninakusihi ukajidhihirishe mahali hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Neno la Bwana linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunajifunza ukimtumaini Bwana hautatikisika, utakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumaini Bwana kazi yako haitatikisika. Ukimtumaini Bwana watoto wako hawatafeli katika mitihani yao. Ni kwa sababu tu umemtumaini Bwana na kumkubali Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkubali Bwana, ndio maana akakwambia wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Tunaendelea kuona kwamba unavyomtumaini Bwana ndivyo na Bwana anavyokulinda. Unavyoendelea kumngoja Bwana kwa hali ulionayo, ndio Bwana naye anaendelea kuzunguka pamoja na wewe. Wakati mwingine unaweza ukasema nipo peke yangu, lakini Bwana ameketi upande wako wa kuume anakutetea. Wakati mwingine unaweza ukasema ajali hii ni kwa ajili ya akili zangu, nimemwacha Mungu, lakini Mungu ameruhusu kwa makusudi upite jaribu hilo, ila kesho yako iko inakuja. Haleluya! Neno la Bwana linasema usiogope, kwa kuwa Bwana ameketi upande wako wa kuume anakutetea. Kwa hiyo popote unapoenda, kama umemtumaini Bwana moyoni mwako, hauna haja ya kuogopa mama, dada, kijana yoyote. Hauna haja ya kuogopa kwa kuwa Yesu yuko ndani yako, kwa kuwa Mungu anakulinda tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anakulinda, hakuachi. Yaani hata kama uchumi utayumba, lakini hela ya kula hautokosa. Ni kwa sababu hajakuacha. Yaani utakosa hela ya ada kuwapeleka watoto shule za private, lakini Mungu akaweka akili kwenye serikali, akaweka shule za serikali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu bado hajakuacha na alikupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaamuru kitu chochote kikatokea, kwa sababu uwezo unao kinywani mwako. Uwezo unaweza ukatamka kitu kikatokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuacha. Nipo hapa kukutia moyo na kukwambia kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Mtumaini Bwana, mgoje, hata kama usiseme kwa sababu Subiri, Bwana anafanya kwa wakati na majira sahihi anayoyaruhusu yeye, kwa sababu yani Mungu akifanya, akikuinua, watu watabaki wanaulizana. Usilizike na hali ya kupanga ukasema kwamba mimi chumba kimoja kinanitosha. Nyumba yako ipo inakuja. Amini hivyo. Haleluya. Amini hivyo. Usilizike kutoa kodi kila mwisho wa mwezi. Rizika siku nyingine, fanya maamuzi mwenyewe. Haleluya. Fanya maamuzi, chukua hatua. Nenda kwenye kiwanja, uliza kiwanja, hata kama utaambiwa ni milioni 2 na wakati wewe kwa nani mwezi unapokea 20,000. Wewe nenda mahali pale, omba hichi kiwanja ni cha kwangu kwa imani. Haleluya. Sema kwamba hiki kiwanja ni cha kwangu na nitajenga nyumba nzuri na wageni watakuja kunitembelea. Haleluya. Haleluya. Usilizike na hapo ulipo, kwa sababu kesho yako iko inakuja. Na uamuzi unao wewe moyoni mwako, uamue leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Uamue kumtegemea Bwana leo, kwa sababu Mungu anakuzunguka na kukulinda. Hajakuacha. Kwanza Mungu ni mzuri. Haleluya. Yaani anaweza akaruhusu shida kidogo, lakini baadaye akageuza uteka wako. Baadaye akageuza maisha yako. Baadaye akageuza furaha yako, akageuza. Unakula unachokitaka. Ipo siku, haleluya. Amini kwa Bwana. Ipo siku mgeni anakuja, yaani hauli chochote unachokitaka, yaani hauli chochote kilichopatikana, unamwambia nikuletee nini? Ni kwa sababu wakati wa Bwana na majira sahihi yanakuja mbele zako, yanakuja na Mungu ameandaa. Haleluya. Usiogope kwa maadui. Sijui unaona mara mguu, kichwa, tumbo, unasema kwamba Mungu ameniacha. Mungu yupo pamoja na wewe usiku wa leo. Mungu bado anakutegemea sana na Mungu anakupenda, na ndio maana haja kuacha ufe. Haleluya. Ni wangapi walitembea lakini wamekufa siku ya leo? Ni kwa nini wewe upo mahali hapa? Ni kwa ajili ya neema yake. Na wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Mtumaini Bwana, hautatikisika. Utayumba lakini bado utasimama. Utatembea lakini bado upo pale pale. Utang'ang'ana, Mungu hatakuacha. Haleluya. Haleluya. Hatakuacha. Tumaini Bwana, kesho yako inakuja. Kumwamini, endelea tena kumwamini Yesu. Uendelee kumwamini kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Endelea kumwamini kwamba alijitoa mwili wake kwa ajili yangu, maana mimi sikustahili kuwa hapa. Endelea kufurahi na yani, endelea kusema kwamba Mungu wewe ulinitoa mbali. Mungu wewe unanipenda. Endelea kupiga hatua kumwamini Mungu. Wewe Mungu unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu zaidi tunayoyaomba. Tenga muda wako kwa kumshukuru Mungu na kusema Mungu asante kwa hali niliyotoka na najua kesho yangu inakuja. Mwambie Mungu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku zote unaenda kusema piga maadui, piga maadui, lakini siku nyingine tenga muda wa kusema Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa sababu kesho yako inakuja, wewe hujui. Usitishwe na maneno ya watu wanasema, rafiki yangu wewe utajenga utaishia hapo hapo. Usiogope. Kwa amini kwamba unaye Baba anayeweza kufanya mambo makubwa zaidi ya unavyoomba. Amini hivyo. Haleluya. Ataonekana, atajidhihirisha. Kwa sababu Mungu hamwachi mtu yoyote. Umwamini Yesu na kumtumaini. Twende kusoma katika Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen.
Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Haleluya. Amen. Bado linaendelea kusema kwamba umtumaini Bwana, umwamini Yesu, maana anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Usifadhaike na hali unaopitia ikakupelekea umwache Mungu. Usifadhaike na hayo maisha unayoyapitia ikapelekea kumwacha Mungu, ukasema kwamba mimi nimechoka na mambo ya Mungu. Hapana, maana Mungu akakukumbusha msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aliyesema ni mimi, mwaminini na Yesu Kristo kwamba alijitoa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Ukiangalia dini zote, ukisema Mungu ni kawaida, lakini ukisema Yesu wanaogopa. Haleluya! Ukisema Yesu popote ulipo, ukilitia jina la Yesu lazima waogope. Hata kama ulikuwa na marafiki watano, unaweza ukajikuta uko peke yako. Ila ukihadisia habari za Mungu, kweli wanajua Mungu ni wa wote. Lakini hapa nakutia moyo na kukukumbusha kwamba mwamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Uendelee kumwamini, endelea kulitaja jina la Yesu. Sema mimi ni Mkristo, nimeokoka. Ukiwa kazini, shuleni, sehemu yoyote unayokuwa, taja kwamba mimi nimeokoka na watu wajue matendo yako. Usiogope. Haleluya. Usiogope. Unakuwa hapa kanisani tunajua kwamba ni Mkristo, lakini ukitoka nje unasema hapana, mimi kanisani nilienda kuwatembelea tu. Unajikataa. Haleluya. Unamkataa Yesu na yeye siku moja atakukataa. Siku moja atakukataa. Yaani unaweza ukaja kanisani unaimba na mtu anakuona, lakini anasema kumbe rafiki yangu na wewe unaimba, unasema mimi niliitwa tu pale. Hapana, endelea kumtumaini Bwana. Hata kama una sauti mbaya kama ya chura, sauti yako nzuri inakuja. Haleluya. Haleluya, inakuja. Kwani wale wengine waimbaji wakubwa walianza kuwa wakubwa tu? Si walianza kama wewe unavyoimba hapa kwenye sifa? Si walianza kama wewe unakosea kushika mic, unakosea kuimba, si walianza kama wewe? Lakini leo wako wapi? Haleluya. Ni kwa ajili ya neema ya Mungu tu ndiyo iliyowawezesha kufika pale walipo. Na wewe amini kwamba mtumaini Bwana, kesho yako inakuja. Ng'ang'ana na Yesu. Haleluya. Yesu anajibu kwa wakati na majira sahihi. Anafanya vitu yani ambavyo haujawahi kufikiria katika maisha yako. Wewe ulitegemea kuwa hapa leo, yamkini haukutegemea kufika hiki kijiji, lakini ni Mungu aliyekuleta kwa makusudi na miujiza yake ili ufanye kitu. Endelea kumtumikia Mungu. Hata kama akikwambia wewe hujui kuimba, hata kama ukiimba wakishika maiki wanakufanyia midomo hivi hawakuitikii, wewe ng'ang'ana na Yesu. Jua aliyekuita ni nani, jua unafanya kwa ajili ya nani. Usiseme nafanya kwa ajili ya mchungaji anione, ninacheza step nzuri kwa ajili ya mchungaji akuone. Hapana, fanya kwa ajili ya Mungu wako aliyekuita, kwa sababu kila mtu atatolewa hukumu yake siku ile ya mwisho. Haleluya. Usiseme kwamba eti mimi naimba kwa sababu ya mchungaji. Yamkini mchungaji hakujui Bwana, ila Mungu anakujua. Yamkini unapotembea mchungaji hakuoni, ila Mungu anakuona na matendo yako anayajua. Yaani wewe unaweza ukatoka nje unacheza hapa, una step nzuri kweli, lakini ukitoka nje matendo yako ni mengine kabisa. Ukifika pale, mimi nilikuwa nafurahisha mchungaji tu pale. Mwenyewe nilikuwa nafurahisha mchungaji. Unaanza kuongea kisea, oya bro, vipi mwanangu? Ila jua kwamba umeitwa na Mungu. Jua kwamba Mungu ndiye aliyekuita na unafanya kwa ajili ya nani? Jua kwamba ninafanya kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya binadamu yoyote. Yaani hata kama mtu akikwambia leo umekuja umevaa vibaya, yani umetisha, praise wote tulipendeza, au umekuja umevaa vibaya, usiache praise, ng'ang'ana. Haleluya. Ng'ang'ana, kesho yako inakuja. Ng'ang'ana. Haleluya. Amen. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia. Kwa sababu Mungu hasemi uongo. Akasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia. Haleluya. Uzima, furaha na amani vyote vinapatikana kwake. Haleluya. Akasema kama visingekuwepo angeliwaambia. Kama angesema, kama kungekuwa hamna unyakuo angesema ukweli. Haleluya. Lakini akasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia. Kwa sababu vitu vyote, utajiri na heshima, mali, uzima na pumzi hiyo unayovuta kwa wakati hii, yote ni vya kwake. Vyote ni vya kwake. Yeye ndiye aliyevishikilia, wala si binadamu yoyote. Yeye ndiye yani anajua siku zako za kufa, anazijua, anajua nywele zako za kichwani, na hata wanasayansi walishindwa. Haleluya. Wanasayansi Wanafanya ujanja wote, lakini sio kuhesabu nywele ambazo zipo kichwani mwako. Ni Mungu peke yake ambaye anajua siri hiyo. Ni Mungu peke yake anayejua unapumua vipi. Hakuna mtu mwingine ambaye anajua unapumua vipi. Ni Mungu peke yake. Inabidi umtumaini Bwana na utembee katika njia za Bwana. Umtegemee, ung'ang'ane na Yesu. Unapoamua kuomba, omba kweli kweli. Naomba kwa sababu yani Yesu wangu anaweza kunijibu. Kwa sababu wanadamu wana maneno, ila Mungu analo neno moja tu basi. Na sasa hivi anaangalia moyo wa mtu mmoja, haangalii mioyo ya watu wengi. Hapa kanisani mnaweza mkaja, lakini kila mtu ana nia yake. Mungu anakusubiri wewe, akuangalie wewe na kujibu maombi yako usiku wa leo, endapo utakubali kumtumaini yeye. Haleluya. Ukikubali kumtegemea, atakujibu kwa wakati na majira sahihi. Na Mungu akifanya anawashangaza adui zako. Mungu akifanya hababaishi. Yaani Mungu akifanya amefanya. Mungu akifanya watabaki wanaulizana imekuwaje? Amekuwa Freemason, ameenda kwa waganga, lakini kumbe ni Mungu aliyefanya. Kumbe ni Mungu aliyejibu, kesho yako inakuja. Nakutia moyo. Akasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Anasema akisha kwenda kutuandalia makao, ipo siku atarudi tena. Hii ni ahadi ambayo alituahidi, akasema kwamba ipo siku atarudi tena. Ipo siku atarudi tena. Na hesabu na matendo yako yote yatahesabiwa, kwa sababu atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Atarudi tena. Anaye atajulikana ambaye alikuwa anamtumaini na ambaye hakumtumaini. Wote watajulikana siku ile ya hukumu. Atajulikana aliyekuwa anakuja kufanya kwa ajili ya mchungaji au kwa ajili ya Mungu. Yote yatajulikana siku ile ya mwisho, kwa sababu aliahidi kwamba atarudi tena. Endelea kumtumaini Bwana, ipo siku atakuja. Usiishie njiani. Yaani usiishie njiani, endelea kumtumaini Bwana, wala usikate tamaa. Endelea kusema kwamba Mungu ipo siku atakuja. Ipo siku atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama unaweza kuamini kwamba ipo siku nitafanikiwa kuwa na gari, basi amini kwamba hata Mungu ipo siku atarudi. Atarudi kulichukua kanisa lake kwa wakati ambaye anaujua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hoi hai. Hoi hai. Haleluya. Amen. Amen. Kuna mtumaini Bwana, fanya yafuatayo. Wakati unaendelea kumtumaini Bwana, fanya yafuatayo. La kwanza, endelea kuomba. La kwanza, omba. La pili, sali. La tatu, mshukuru Mungu. Kwa hatua yoyote utakayopitia na sehemu yoyote ambayo utapitia, omba, sali, mshukuru Mungu. Uone kwamba kama Mungu hatakuonekania. Soma neno la Mungu kwa wingi, uone kama Mungu hatakuonekania. Matatizo mengine yataondoka bila kujua, kwa sababu utakuwa unasoma neno la Mungu na linakaa ndani yako. Vitu vingine vitaondoka, shida zitaondoka bila wewe kujua, kwa sababu Mungu yupo ndani yako. Kwa sababu Mungu atakuwa ndani yako kwa wakati wowote na siku yoyote na saa yoyote. Omba, sali, mshukuru Mungu. Utaona kama hatakuonekania. Hata kama wakati unaendelea kumtumaini Bwana kwamba ipo siku nitajenga nyumba yangu, wakati umekosa kodi, omba, mwambie Mungu asante, kwa sababu wewe hali hii niliyo nayo wewe ndiye uliyeiruhusu nipitie, kwa sababu kesho yangu inakuja. Omba hivyo kwa maneno mafupi tu, utaona Bwana kama hatakuonekania. Endelea kuomba, kusali, endelea kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anafanya kwako. Haleluya. Usisubiri akupe kikubwa ndio uanze kumshukuru. Shukuru hata hapo ulipo. Ukiwa na nia ya kuwasaidia mtu, unaanza kumsaidia kwa kile kidogo ulichonacho. Hautasubiri uwe na kikubwa ndio uanze kumsaidia mtu. Huo ni uongo. Haleluya. Kwa sababu endelea kumshukuru Mungu hata kwa 5,000 utakayoipata, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa hii 5,000 niliyoipata, ninakushukuru. Hata kama umelala njaa siku hiyo, hali imekuwa mbaya, Mwambie Mungu asante kwa kuwa nimelala njaa, ninakushukuru. Utaona kesho kama Mungu hatofanya. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo uliopondeka. Yaani anaangalia moyo, yani moyo uliopondeka, kwa sababu yeye anajua hadi kwenye vilindi vya moyo. Mshukuru Mungu, asante Mungu kwa sababu nimelala njaa, ninakushukuru. Kwa sababu usisubiri kwamba unakula unachokitaka ndio anza kusema Mungu asante, wakati huo umeshiba. Yaani umesaza hata ile, yani unaomba kidogo, siku zingine unambariki shetani kwa sababu ya usingizi. Mshukuru hapo ulipo, mwambie Mungu asante. Asante kwa maisha nilionayo. Asante, ninakushukuru. Ninasema asante. Hata kama una vyumba viwili, mwambie Mungu asante. Yaani hata kama watakuja wacheke kwamba he, jamani, kanisani mbona anapendezaga afu ana vyumba viwili. Wewe mwambie Mungu asante kwa hali nilionayo. Kuna wengine wanalala mitaroni, kuna wengine hawajajenga, wengine hawana nyumba, lakini wewe mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Yaani mwambie Mungu asante kwa yale ambayo unatenda. Hata kama ni mkulima, unalima lakini watu wanakudharau. Unaita wakisema kila siku anaita Yesu Yesu Yesu, lakini bado analima. Wewe mwambie Mungu asante. Asante kwa hapa nilipo. Kwa sababu unaanza chini, Mungu anaenda hatua kwa hatua. Ndivyo anavyofanya. Anabadilisha step by step. Hawezi kufanya moja kwa moja kwa sababu yamkini unaweza ukamsahau. Yamkini hata hiyo 5,000 anayokupa siku zingine umshukuru, unalalamika, unasema Mungu, kwa sababu gani nimepata hiki? Kwa sababu gani? Kwanza haitoshi, familia ni kubwa. Unaanza kusema nitafanyaje? Bora ningekosa kabisa. Lakini kumbe ungejua siri ya kumshukuru Mungu, angefanya mambo makubwa juu yako. Yaani angefanya zaidi ya vile unavyowaza. Angefanya yani zaidi na zaidi, ungeshangaa. Ungesema hapa nilipo ni mimi au ni mwingine? Lakini ni kwa sababu umejua siri ya kumshukuru Mungu. Yaani endelea kumshukuru hata kama utaomba kwa miaka 10 hajajibu hata moja, mwambie Mungu asante. Kwa sababu anaweza wakati huu unaweza ukataka kitu Mungu akakupa na kikakusumbua maishani mwako, ukasema kwa nini alinipa. Hiko unawezekana kwa sababu wakati na majira sahihi kama hayajafika na Mungu akikuruhusu hicho kitu kitokee katika maisha yako, unaweza ukahangaika sana, ukasumbuka. Ila ukisubiri wakati na majira sahihi yafike, Mungu afanye kwa wakati wake, utaneemeka na kusema simwachi Yesu. Lakini kama utasema kwamba ninataka kitu fulani, wakati huu ninataka gari, Mungu atakupatia gari sawa, lakini utakuwa unatembea hadi Vikindu mafuta yameisha. Unatembea hadi Mbagala mafuta yameisha, unajaza unajaza yanaisha. Mpaka unasema kwa nini Mungu ulinipa ugonjwa wa moyo? Kwa nini Mungu ulinipa? Bora ungeacha kabisa. Lakini kama ungesubiri wakati na majira sahihi yafike, Mungu anafanya mambo makubwa. Mungu anafanya zaidi ya unavyofikiri. Yaani Mungu anafanya hadi unashangaa. Yaani wewe unaweza ukawa msaada kwa watu wengine japokuwa una hali hiyo kwa sasa. Unaweza ukawasaidia watu wengine japokuwa una maisha hayo. Yaani hata kama unavaa nguo kauka ni kuvaa, ila unaweza ukawasaidia watu wengine bila, yani wewe bila kujijua. Leo unaweza unatembea hivi wanasema anatembea yani sijui ana mbaliga, ana matege, ana nini, lakini kwamba Mungu akikufanya akikuinua watakutafuta wenyewe. Yaani Mungu akikuinua leo wanakutafuta, yani wanatafutana kwamba nina ndugu yangu yupo Dar es Salaam, ninamtafuta, nataka nimuone. Lakini wakati ule ukiwa na hali ngumu hawakukutafuta. Lakini ukisubiri Mungu afanye, yani wanakutafuta. Na wakikutafuta kwa wakati na majira sahihi Mungu atakao kuwa amekusudia, usiache kuwasaidia. Wasaidie wajue kwamba Mungu yupo. Wasaidie wajue kwamba Mungu anafanya. Wasaidie, haleluya. Yaani hata kama akikuomba 10,000 wewe una laki, wewe mpe. Mpe afu uone Mungu kama hatofanya. Wewe mpe hata kama yani akikuomba 10,000 wewe una milioni, mpe, mwambie chukua. Ujue kwamba Mungu amenibariki. Chukua hata kama unafeli katika masomo yako, yani unahangaika unahangaika lakini bado unafeli. Amini kwamba kesho yako inakuja. Mungu hamwachi mtu. Daudi alisema tangu nikiwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiachwa wala kuomba mikate barabarani. Ndio maana nikasema Mungu hajakuacha, kwa sababu ninaamini kwamba wewe kuwa hapa hakuna mtu aliyelala njaa. Ninaamini hivyo. Haleluya. Ninaamini kwamba wote tumekula na tumeshiba, na ndio maana tukaja hapa kuruka sifa wote. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu hajakuacha. Angekuacha lazima ungekuwa hapa una mawazo, unawaza nyumbani kwamba kesho itakuwaje. Kama leo usiku nimeshindwa, kesho itakuwaje? Lakini Mungu hajakuacha. Hajakuacha. Wewe unapata nguo ya kuvaa, lakini vijijini akipata nguo ile ya mtumba ya jelo anaona kwamba amepata ya milioni. Ila wewe unayo. Yaani wewe ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Na ndio maana nikakwambia unatakiwa umshukuru Mungu. Uombe, usali, umshukuru Mungu kwa kile ambacho atakupa kwa wakati huo. Unatakiwa umwambie Mungu asante, umrudishie heshima na utukufu yeye. Umwambie Mungu asante. Yaani unatakiwa useme kwamba Mungu umefanya kwangu. Yaani umetenda kwangu, sikutarajia ufanye hivyo. Kwani kuna wengine wanahangaika, lakini wewe bado una sehemu ya kulala, bado una maisha hayo ulionayo. Mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Twende kusoma katika Wafilipi 4:6-7. Wafilipi 6-7.
Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen.
Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Haleluya. Amesema kwa kila neno usali, uombe na kushukuru, na haja yako ijulikane na Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Shida yako usiende kwa mtu binadamu yoyote. Binadamu, ndio maana nikakwambia wana maneno, ila Mungu analo neno. Haja yako ijulikane na Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye chumba chako cha siri, mwambie Mungu, wewe unanijua. Hata kama nimelala njaa, lakini leo naenda mkesha kwa sababu wewe Mungu unanijua. Ninakushukuru na kusema asante. Usitoke hapo na kwenda kwa jirani yako kumwambia, he jirani, leo nimelala njaa. Yaani sijui kama mme wako sijui nini hajaleta chakula, unaenda unatangaza, bado unajizalilisha wewe mwenyewe na maisha yako, kwa sababu kesho atapita, atatoa salamu, hawatomheshimu kama walivyokuwa na mheshimu mwanzo. Watasema he, baba mwenyewe unatusalimia, hata chakula kwako upeleke. Bwana Yesu asifiwe. Unajizalilisha wewe mwenyewe. Ingia, haja zako zijulikane na Mungu aliye hai. Yaani haja zako azijue Mungu pekee. Haleluya. Kuna zingine zinatakiwa mwambie binadamu, lakini na zingine unatakiwa mwambie Mungu. Yaani kuna zingine unatakiwa umwambie Mungu pekee, maana Mungu ndio Baba. Alisema enendeni kama watoto wapendwa, mkanende katika njia ya Bwana. Kwa maana kwamba akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, tafuteni nanyi mtaona, niiteni nami nitawaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Alisema niiteni nami nitawaitikia. Mwite katika hiyo shida yako, ukisali, kuomba na kushukuru, utaona kama hataonekana. Ukiendeleza na kusoma neno la Mungu kwa wingi, uone kama hataonekana. Shida yako usiende kumwambia. Yaani hata kama ukifukuzwa kazi, nenda ukamwambie Mungu asante. Sali kwenye chumba chako cha siri. Usitoke hapo unaenda kumwambia shogangu leo nimefukuzwa kazi. Unajizalilisha wewe mwenyewe. Yaani haumdhalilishi mtu yoyote. Unajizalilisha wewe mwenyewe na maisha yako. Mwambie Mungu asante. Ninakushukuru. Sali, omba, shukuru. Mwambie Mungu asante kwa kuwa nimefukuzwa kazi. Kesho amka, mwambie Mungu mimi naenda kutafuta kazi. Usirizike kwenda kuambia majirani, hawatokusaidia chochote. Yaani hawatokusaidia zaidi ya kukusema kwa kutoka hapa kwenda he, unajua kama kafukuzwa kazi. Kama ulikuwa unavaa vizuri basi umevaa vibaya, wanaanza kukutangaza. Lakini kama angejua Mungu pekee, Mungu angeitunza siri yako na angekujibu. Binadamu hajibu lolote zaidi ya kukutangaza. Hamna mtu kwa sasa hivi binadamu, yani hamna mtu ambaye anapenda mwenzie apite, yani apite kiwango fulani zaidi, wanakukatisha tamaa. Hata kama ukiwa unajua kuimba, unasimama hapa, unaamini kwamba uwepo wa Mungu unashuka, malaika wanatembea, lakini ukienda kusema kwamba leo nimeimba, yani watu wamebarikiwa, kuna mwingine atasema walikuwa wanajifanyisha tu, Walikuwa waneni kwa lugha, wengine wana shida zao. Ni kwa sababu wanataka wakukatishe tamaa. Wengine watasema kwa sauti ulionayo wewe ndio ushushe malaika, Roho Mtakatifu ashuke kwa sauti ulionayo unayojua wewe, kwa sababu ya kukukatisha tamaa. Au atatoka hapa ataenda, he, kuna mama wa kanisani kasema wewe unajishaua, kesho najua hautorudi kanisani. Anafanya hivyo kwa makusudi ya kiibilisi na ya kishetani ili ukate tamaa. Lakini kama umemtumaini Bwana, Mungu hatakuacha. Haleluya! Ataendelea kukutia moyo, mwanangu, inuka uangaze, nuru yako imekuja usiku wa leo. Haleluya! Anaendelea kukutia moyo kwa sababu yani Mungu hachagui maskini wala tajiri, maana siku za mwisho wote watakutanika mbele zake. Usijichukulie kwa hali ulionayo, nasema kwamba mimi naweza nikasimama sehemu fulani kweli, hata nitoe kitu fulani watanisikiliza. Nina shida au ninataka nianzishe mradi. Jiamini, usimame. Ujue kwamba aliyoko ndani yako ni mkuu zaidi ya wakuu. Uamini kwamba ni mkuu zaidi ya wachawi. Uamini kwamba anaweza kufanya, kwa sababu hata wale wachawi uhai walionao ni Mungu. Mungu ndio aliyeutengeneza ule uhai, sio akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wao wakiumwa au wakifa bado wanaenda kutolewa hesabu mbele za Mungu vile vile. Hawana mbingu ya kukupeleka wewe. Ng'ang'ana na Yesu kwa sababu kesho yako iko inakuja. Tumaini Bwana. Ukisali, kuomba, usikate tamaa wala kuishia njiani. Haja zako zijulikane na Mungu aliye hai. Yaani Mungu pekee ndo ajue. Maombi yako mpe Mungu. Mpe Mungu nafasi katika maisha yako, atafanya. Usimbebe mtu moyoni mwako, mpe Mungu nafasi afanye katika maisha yako, maana yeye Mungu anaweza kufanya. Mpe Mungu nafasi, mwambie Mungu, nafasi ya kwanza ni ya kwako wewe, niongoze. Mungu anatembea na wewe na anatembea na kila mtu. Anakutumia malaika zako popote unapokuwa. Mungu anaachilia malaika wanakulinda. Ajali inaweza ikatokea, gari likaanguka, lakini ukajikuta wewe ni salama. Ni kwa sababu Mungu anakulinda na bado anakupenda. Anakuwazia mema kila inapoitwa leo, na anaamini ipo siku utanyanyuka hapo ulipo, utaenda kiwango kingine cha kimaisha. Anaamini kwamba atakutoa hapo ulipo uende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haja zako zijulikane na Mungu. Amini kwamba wakati unaendelea kumtumaini Bwana, amini kwamba Mungu anaweza kufanya. Amini kwamba Mungu anaweza kufanya. Usimtumaini bure tu ukapoteza muda wako. Maana kama ni moto uwe moto, kama ni baridi uwe baridi. Uendelee kumwamini Mungu kwamba kama uliweza kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, hata hizi shida unaweza ukaziondoa. Uendelee kumwamini Mungu, unaweza kufanya. Kama hii kazi haukuiruhusu ije katika maisha yangu, ninaamini unaibadilisha, unanipa kazi nyingine. Endelea kumwamini Mungu kwa sababu anaweza akafanya zaidi ya unavyofikiri. Anaweza akafanya zaidi ya unavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hoi hai! Hoi hai! Amen. Funua Ayubu 42 mstari wa 10.
Ayubu 42 mstari wa 10.
Amen.
Biblia inasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Amen.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba Mungu anaweza kufanya. Anaweza kugeuza hali yako ya sasa ikawa nzuri zaidi ya unavyofikiri. Mungu akageuza uteka wa Ayubu. Mungu aliendelea kumtumaini Bwana, hakuuacha. Hakumwacha hata yani alipokuwa anaumwa, lakini hakumwacha. Mke wake wakati anamshauri mkufuru Mungu ufe, lakini yeye akasema bado. Bado hujasema. Haleluya. Bado akaendelea kumtumaini Bwana. Mungu naye akageuza uteka wa Ayubu, akageuza maisha ya Ayubu, akampa mara mbili zaidi alivyo vile alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba hata kama una nyumba, Mungu anaweza akakupa nyumba ya pili. Amini hivyo. Haleluya. Amini hata kama unapanga chumba kimoja, Mungu anaweza akakupa upange chumba cha pili wakati ukielekea kwenye nyumba yako. Amini hivyo. Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hey, ng'ang'ana na jina la mwaka huu, ung'ang'ane ukiendelea kumtumaini Bwana. Ninasema kumiliki na kufanyaje?
Na kutawala.
Kumiliki na kufanyaje?
Na kutawala.
Kumiliki na kufanyaje?
Na kutawala.
Wakati huo ukiendelea kumtumaini Bwana, ukiendelea kumgoja. Yaani kumiliki na kutawala, utamiliki kwa sababu amekupa mamlaka yote. Si unayo? Si unayo? Au mbona hamjiamini? Si mnayo? Si mnayo? Haleluya! Hey, unayo mamlaka, unayo ya kutawala, kumiliki unayo. Unaweza ukakanyaga nge na nyoka, wachawi wote unaweza ukawakanyaga. Kwa hiyo popote unaweza ukamiliki unapotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mamlaka yote amekupa kumiliki na kutawala, ukiendelea kumgoja Bwana akifanya kwa wakati na majira. Kumiliki na kutawala sio jina la mwaka huu. Anaweza asifanye, lakini wewe ukaendelea kutembea nalo katika maisha yako, na siku moja akafanya. Yaani anaweza asifanye mwaka huu, lakini mwakani akafanya. Lile jina la mwaka 2024 akajibu 2025. Yote kwa Mungu yanawezekana. Yote kwa Mungu yanawezekana. Kwa sababu Mungu yani anatunza maagano mbalimbali. Yamkini wewe kuna ombi ambalo ulishaomba ukalisahau, lakini bado kwa Mungu analikumbuka. Analikumbuka na ipo siku analifanya. Kumiliki na kutawala ni kwako. Kwa nini wale ambao yani hawamtegemei Mungu wanamiliki na kutawala? Iwaje wewe ambaye ni mtoto wa Mungu kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba kumiliki na kutawala ni kwangu mwaka huu. Amini hivyo. Usikalie kwamba walokole kwamba ni wakupiga makelele kanisani na ni maskini wa kutupwa. Usikubali na sentensi hizo. Amini kwamba mimi ni tajiri kwa sababu ninaye tajiri wa matajiri duniani anayeweza kutoa utajiri. Amini hivyo. Amini, mwambie cheka leo, kesho yangu inakuja. Piga picha leo, hali yani hivi nilivyo, kesho yangu iko inakuja. Mwambie kwa ujasiri ukiwa unamwamini Mungu wako. Yaani ukitembea na Mungu hawezi akakuacha. Mungu anaonekana. Yaani Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Anaonekana. Yaani wewe tembea na ujasiri wote ukisema ninaye Baba asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba anayeweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya ninavyoomba. Amini kwamba Mungu anaweza akabadilisha uteka wako. Amini kwamba Mungu atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina. Neno la Mungu limeishia hapo na Mungu awabariki. Asante kwa mamani, asante Jehova Jireh, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nami ukisema na watu wako. Ninakushukuru nikisema asante kwa kuwa kuna mtu mmoja uliyemkusudia katika usiku wa leo. Ninaamini kwamba umebadilisha maisha ya wana wako na utaendelea kutembea nao. Naomba Bwana ukaendelee kuwakumbusha neno lako hili, wakatembee nalo katika maisha yao. Naomba Bwana, maana neno lako ni taa ya miguu ya watu wako. Naomba Bwana ukawaongoze na kuwasaidia, wakumbushe neno lako hili. E Mungu, wakafikie pale mahali ulipopanga wao kufikia, wakafikie sehemu ambayo wewe ulitarajia, wakaione Kanani yao, wakaione Kanani yao, wakaione Kanani yao, wasiishie njiani. Bwana, ninakuomba Mungu ukawaongoze, badilisha uteka wao, ukazidishe mara mbili zaidi, ukazidishe maisha yao, ukaendelee kuwatetea na kuwapigania. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru. Amen.
Haleluya! Chapa, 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 ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Chapa! Haleluya! Asante, asante binti, asante.